Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha NHIF. Leo tutapata kusikia namna NHIF imesogeza huduma zake kwa wananchi kwa kuanzisha ofisi mpya jijini Dar es Salaam. Hapa tunamsikia msimamizi wa ofisi akizungumzia huduma zinazotolewa katika ofisi hiyo.
Ofisi yetu ya NHIF Gongo la Mboto tunatoa huduma mbalimbali, lakini huduma ya msingi kabisa ambayo tunaitoa hapa ni huduma ya usajili wa wanachama kwa makundi yote, wanachama binafsi, wanachama ambao wapo katika taasisi, wanachama ambao wapo katika kampuni binafsi, wote tunawasajili. Lakini pia sisi kama ofisi tunatengeneza kadi, maana mwanachama tuliomsajili tutampa kadi. Kwa hiyo akifika katika ofisi yetu atapata kadi. Lakini tunafanya uhakiki wa wastaafu, wanachama mbalimbali ambao wamekwama katika vituo wakapata changamoto, wanaweza wakafika katika ofisi yetu tukawasikiliza na tukawatatulia tatizo lao ambalo linakuwa limemsibu kwa wakati husika. Kwa shughuli zote za wanachama tunaweza kuzitatua katika ofisi yetu na tunawakaribisha wanachama waweze kufika ili tuweze kuwahudumia. Ofisi yetu ya NHIF Gongo la Mboto inapatikana maeneo ya Ukonga katika jengo la Ukonga Magereza mkoa. Ukifika kama unapanda daladala, manake unashuka kituo cha Ukonga Magereza.
Je, mwitikio wa wananchi ukoje?
Wananchi wameipokea hii ofisi kwa furaha kubwa sana, kwa sababu hapo mwanzoni wananchi walikuwa wanapata changamoto ya kusafiri umbali mrefu kutoka eneo hili la Gongo la Mboto, aidha waende ofisi yetu ya Temeke ambayo ipo Kurasini au waende ofisi yetu ya Ilala ambayo inapatikana kule Posta. Kwa walikuwa wanatumia muda mrefu hapo katikati na foleni na nini, kwa walikuwa wanajikuta hapo katika changamoto ya namna hiyo. Lakini toka ujio wa ofisi ya NHIF Gongo la Mboto ilipoanza kufanya kazi, manake imetoa hiyo changamoto kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wananchi wamesogezewa huduma karibu na maeneo yao. Ile changamoto ambayo walikuwa wakiipata zamani haipo tena.
Wanachama wanaendelea kupata huduma na kuifanya ofisi kwa msaada sana kwao. Hapa tunaelezwa mbinu za elimu zinazotumika katika kuwafikia wananchi.
Sisi kama ofisi kuna njia mbalimbali ambazo tulikuwa tumeziainisha ambazo zilikuwa zinaweza kutusaidia kupata wanachama wengi zaidi. Njia ya kwanza kabisa ambayo tuliitumia ni kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanaopatikana katika serikali za mitaa wote wawe na taarifa za NHIF na kujua taarifa ya ofisi yetu mpya ya NHIF Gongo la Mboto. Kwa tulifika tukakutana na viongozi wa serikali za mitaa, kiongozi mmoja baada ya mwingine, na hakuna kiongozi ambaye alikuwa hana taarifa zetu. Hilo lilikuwa ni wazo la kwanza ambalo tulienda nalo. Lakini baada ya hapo tulihakikisha eneo hili lina mheshimiwa mbunge. Mbunge naye anakuwa na ratiba zake akifanya kazi sambamba na katibu wa mbunge. Kwa hiyo tulihakikisha sisi kama ofisi tunaingia kwenye ratiba za mbunge, tunajiattach kwenye ratiba zake. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na katibu katika shughuli ambazo alikuwa anaendelea kuzitimiza katika eneo lake la jimbo lake, na sisi tulikuwa tuna chip in. Lengo ni kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na mfuko wa taifa bima ya afya ili uweze kufika kwa wananchi. Lakini kuna mbinu zingine ambazo tulikuwa tunazitumia. Maeneo haya tunafahamu ni maeneo ambayo nadhani kwa Dar es Salaam yanaongoza kuwa na machinjio. Kuna machinjio zipo nyingi sana ambazo ni machinjio rasmi, zinatambulika na zipo kisheria kabisa. Changamoto moja ambayo ipo katika machinjio zetu ni kwamba zinafanya kazi usiku, kwamba wanaanza kuchinja labda saa 7 usiku, ikija kufika saa 10 manake shughuli ya kuchinja inakuwa imeisha. Sasa sisi kama ofisi tulikuwa tunajiuliza tunahitaji wanachama pale, lakini wanachama tutawavuna vipi na saizi kama tunavyoona hao wenzetu wanafanya kazi kwa usiku? Kwa sisi kama watumishi itu lazima tufike maeneo yale usiku, tukakesha pale kunadi bidhaa ambazo NHIF tunazo, kwa maana kwamba ya vifurushi ambavyo tunavyo. Kwa hiyo na pale, kwa sababu wafanyabiashara wanakuwa wengi, waliweza kuitikia, na kwa usiku ule ule tuliweza kusajili watu wa kutosha ambao waliweza kupata nafasi ya kujiunga kwa kupata elimu kutoka katika watumishi ambao tunao hapa katika ofisi yetu ya NHIF Gongo la Mboto. Kwa hiyo niendelee kutoa rai pia kwa wananchi ambao mtakuwa mnaendelea kutuona mitaani. Ukiona tumeweka gazebo letu, tumeweka tenti letu, usisite, fika tuulize maswali, tukuhudumie.
Na sisi tupo kwa lengo la kuhudumia, kuhakikisha tunafikishia huduma huko huko ulipo.
Na watumishi walikuwa wana haya ya kusema kuhusu huduma zinazotolewa katika ofisi hiyo.
Kwa namna moja au nyingine, tutasema tumefikia malengo, kwa sababu kama unavyojua hii ni ofisi mpya, hata miaka miwili haina. Na malengo ya mfuko ni kuwa na wanachama wengi. Kadri unavyokuwa na wanachama wengi, utapata michango mingi ya kutosha. Vile unavyopata michango mingi ya kutosha, ina maana sustainability ya mfuko inakuwa iko assured. Kwa malengo yetu kwanza ni kupata namba kubwa ya wanachama, tukipita katika kila mitaa mbalimbali, sababu lengo letu kubwa sana ni kukusanya wanachama. Kwa maana hiyo tumekuwa tukitoa elimu sio hapa ofisini tu, ila tunatoka nje ya ofisi kuweza kuitangaza ili watu waweze kujua kwamba eneo la Gongo la Mboto na viunga vyake kuna ofisi ya bima afya. Na jambo jema sana, tunapata feedback nzuri kutoka kwa wanachama wote wanaotembelea ofisi ya Gongo la Mboto, wanashukuru sana. Wanatoa pongezi sana kwa management na bodi ya bima ya afya kwa kuweza kuwasogezea huduma karibu. Kwa hiyo ni namna unaweza ukaona ndani ya miaka miwili, mitatu, mitano baadaye hii ofisi itakuwa mbali zaidi.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru hata kiongozi wetu, amekuwa akituongoza vyema katika mambo mengi kiubunifu. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na tumekuwa tukipenda kujitoa kwa chochote kwa wakati wowote. Tumeweza kutoka tukaenda sehemu zingine ambazo tumeweza hata kulala huko, lakini kuhakikisha kwamba tunaufikisha mfuko sehemu ambayo wanachama wengi wataweza kujua na wakaweza kupata nafasi ya kuweza kujiunga na mfuko. Tumeweza kwenda masokoni, tumeenda misikitini, tumezunguka sehemu nyingi ambazo hata zimeonekana kwamba tumeweza kwenda huko. Tumeweza kwenda makanisani na sehemu zingine mbalimbali. Lakini pia tumekuwa na customer care nzuri kwamba mwanachama akifika anapokelewa vizuri, anasikilizwa, anashauriwa. Lakini pia tukizunguka huko tukawa tunawaambia watu faida ya kujiunga na mfuko wa bima ya afya kabla ya kuugua. Kwa hiyo wanachama wengi waliweza kulipokea na wakaweza kujiunga kwa wingi. Lakini bado tunaendelea kuzunguka kwa ajili ya kuwapa elimu zaidi ili waweze kujiunga kwa wingi. Na hata wanapopata matatizo labda hospitalini au popote, tumekuwa tukiwasaidia na wanatoka wakiwa wameridhika na ile huduma. Lengo letu hasa ni kutoa huduma kwa wanachama wengi zaidi, waweze kujua mfuko, waweze kujiunga kabla hawajapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanachama, wananchi wa Gongo la Mboto waweze kufika katika ofisi yetu ya Gongo la Mboto waweze kujiunga na mfuko wetu wa bima ya afya. Pamoja na kwamba bado tunawapitia huko huko walipo. Tutawaelimisha zaidi na wataujua zaidi na zaidi mfuko wetu. Tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Shani Musa, ni afisa mwanachama mwandamizi kutokea ofisi ya NHIF Gongo la Mboto. Sisi kama ofisi ya NHIF Gongo la Mboto tunafurahi na kuwa na ofisi karibu na wananchi wetu ambao tunasema ni ukanda wa Gongo la Mboto, Pugu na viunga vyake vyote kwa ujumla. Tumepata wasaha na wa kuweza kuwahudumia wanachama wetu direct na kwenda kuwatembelea sehemu zao mbalimbali. Ukitaka kuangalia kwa wananchi ambao wanatokea kwa ukanda huu, wengi ni wale wananchi wa kipato cha katikati ambao wengi wanajibidiisha kutafuta riziki pia masokoni, bodaboda na nini. Sisi kama ofisi ya NHIF Gongo la Mboto tumewafikia na kuweza kuwahudumia na kuweza kutatua changamoto zao, ikiwepo watumishi na hata wale ambao sio watumishi, na kuendelea kuwapa elimu na wameweza kujiunga kwa wingi, na kama mnavyoona sisi kama mfuko kwa sasa tunatambulika na ofisi yetu inatambulika. Sisi kama ofisi tunawaomba wananchi wetu wa eneo la Gongo la Mboto na viunga vyake waweze kufika kwenye ofisi yetu ambayo ipo ofisi ya mkuu wa magereza wa mkoa, waweze kufika. Tuna huduma zote, na pale anapokuwa anahitajika kufika ofisi yetu kuu ambayo ni ofisi mama Ilala, na vile vile huwa tunawaelekeza na kuwapa namba ya wahusika ambao wanaweza kuwa na tatua changamoto yao kwa wakati huo.
Ustadi wa huduma katika ofisi ya Gongo la Mboto uliweza kuonekana na kupelekea ofisi hiyo kupata tuzo.
Awali ya yote, kwanza tunaushukuru uongozi wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, lakini tunashukuru pia bodi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Kwa kutambua kile ambacho ofisi ya NHIF Gongo la Mboto imekifanya na hatimaye ikatupa tuzo. Tuzo hii sisi tumeipokea kama chachu na tunaona kwamba tuna deni kubwa. Uongozi wetu wa mfuko umeona kile ambacho tumekifanya na ukatupa tuzo. Kwa sisi tunaahidi kwamba hii tuzo itatupa motisha zaidi ya kufanya kazi zaidi, kuhakikisha tunaongeza makundi zaidi, tunasajili wanachama wengi zaidi ili tuendelee kutunza heshima ya tuzo ambayo tumeipata.
Hapa wanachama nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli tumeshukuru sana tena sana kwa hiyo ofisi kuwa karibu, kwa sababu ilikuwa inatupa shida, lazima tuende Kidongo Chekundu kule au tuende kule posta. Lakini kwa sasa hivi dakika 2-3 umeshafika hapa na umeshahudumiwa na umesharudi kwenye shughuli zako. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi na taifa pamoja. Wote wanaokaa ukanda huu ningependa kuwaambia kwamba wasihangaike kwenda mbali, kwenda mjini, kwenda Kidongo Chekundu. Huduma imesogezwa karibu kabisa na waje hapa kupata huduma tena ya haraka, wala hupotezi muda hata kidogo.
Kwa majina naitwa Asia Haruna, ni mtumishi, nimekuja kupata huduma katika ofisi yenu ya hapa NHIF Gongo la Mboto. Kwa kweli mimi nashukuru tumeletewa huduma karibu, kwa sababu hapo mwanzo watu walikuwa wanateseka mpaka waende mbali, lakini kwa vile huduma zimetufikia karibu eneo letu, tunashukuru, tunawapongeza sana. Kwa kweli nimepata huduma nzuri, nimepokelewa vizuri, nimepewa maelekezo, nimeelekezwa jinsi ya kujaza fomu na nimekaribishwa vizuri. Wana huduma nzuri kwa kweli, tunawapongeza sana.
Nimelipokea kwa uzuri kwa sababu linatusaidia pia kuokoa muda, kwa sababu tulikuwa tunatumia siku nzima kwenda kule, ukirudi muda wa vipindi umeisha na unatakiwa uende uingie darasani, lakini sasa hizi na uwezo wa kuja hapa mara moja nikakamilisha kazi nikarudi darasani. Kwa kweli siona upungufu wowote kwenye huduma, zaidi sana nimeona urahisi wa huduma, upatikanaji wa huduma umekuwa rahisi. Kwa mfano nimetoka tu hapa jana, tumelipia juzi, leo kadi zimetoka, nimekuja kuzifuata. Kwanza huduma ya bima ya afya ni muhimu kwa kila anayetoka ukanda huu. Kwa hivyo watumie ofisi iliyopo karibu. Huduma zote zinazopatikana kule na hapa zinapatikana. Kwa hivyo waitumie hiyo ofisi.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kuona adhma ya mfuko ya kuwafikia wananchi ili kuhakikisha huduma za bima ya afya zinawanufaisha watu wengi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kuugua.
Habari, leo nataka nikusimulie story kuhusu watu wawili. Hawa ni jamaa zangu. Mmoja ana msongo wa mawazo, mwingine ana amani kabisa na maisha yake. Utofauti wa hao watu wawili ni kwamba mmoja ana kadi ya bima ya afya NHIF, mwingine hana kadi ya bima ya afya NHIF. Ambacho hajui kabisa ni kwamba NHIF ina utaratibu rahisi kabisa kujiunga kupitia vifurushi vya bima ya afya, ambapo ataweza kutibiwa kwenye vituo zaidi ya 9,000 nchi nzima, kuanzia zahanati hadi ile ya taifa, vile vya binafsi na vya serikali,
ambapo ataweza kujiunga ye peke yake na mwenza wake au na watoto hadi 4, na mchango unaanzia 192,000 tu kwa mwaka.
Je, wewe unataka kuwa nani? Mwenye mawazo au mwenye amani na maisha yake? Kumbuka, kujiunga na bima ya afya ni kabla ya kuugua ili kuwa na uhakika wa matibabu.
Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Kwa maelezo zaidi tupigie kituo cha huduma kwa wateja 199 bure.